Tuingie darasani kidogo. Sasa hii kadhia baada ya kuwa imewashinda, wakaanza, huyu anakuja anasema sijui hili jina la ءَاهٍ kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni mukhtalafun fihi. Huyu anakuja analeta hadithi iliyochopekezwa kwa Mtume, hadithi maudhu, sawa, ambao masufi wengi wameiradi, imechopekwa chopekwa tu, ambayo ameitaja al-Imamu Suyuti katika Al-Jami'u Saghir, sawa. Lakini kadhalika anakuja mwingine anakwambia hii sio jina la Allah lakini ni dhikri. Huyo huyo mwisho wa siku anakwambia hii ni tawaju, mtu anaugulia, haeleweki mtu huyu, sawa. Haya, ukiwataka nasu wanaanza kurukaruka, afu anakuja mtu anakwambia sijui shekhe fulani, ati anataka video klipu ya shekhe fulani, angalia shekhe fulani kalizia. Msikilize al-Imamu al-Junaid ambaye ni bingwa wa masufi kielimu na kiuchamungu, ambaye hata al-Imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani yuwasema kwamba yeyote mwenye kupita mapito ya al-Imamu al-Junaid huyo amefaulu. Anasemaje al-Imamu al-Junaid? Yuwasema kwamba ilmuna hadha, elimu yetu hii, tasawufu yetu, dalili zetu sisi, sawa, muqayyadun bil kitabi was sunna, zimefungwa katika Qur'ani na katika hadithi. Akasema man lam yahfidhil Qur'ana, basi yeyote ambaye hakuhifadhi Qur'ani, hakutumia Qur'ani, walam yaktubil haditha, na wala hakuandika hadithi, hakuzingatia hadithi, la yuqtada bihi, hafuatwi fi hadhi, katika jambo hili. Kwa hiyo wapi nassu qat'iyyu dilala, majina ya Mwenyezi Mungu yanathibiti kwa Qur'ani tukufu, yanathibiti kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ziko salama, sio za kuchopeka chopeka na kumsingizia, lakini pia na ijma. Sasa vitatu hivi viko wapi au kimoja katika hivi? A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Wa qala aidan wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Wa qala aidan qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dhamma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi bararatil muttaqin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ya'ti ala an-nasi sanawatun khada'atun yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila wa ma ar-ruwaybidha? Qala ar-rajulu at-tafihu yatakallamu fi amri al-'amma. Wa ba'd. Sadatu al-ulama, sadatu ash-shuyukh, sadatu asatidha, ndugu wapenzi maulama, mashekhe, maustadhi na wafuatiliaji wa vipindi vyetu popote pale duniani mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ima katika kipindi chetu cha leo tukiwa katika silsila za durusi zetu kuzungumzia ya kwamba ءَاهٍ laisa min asmaillah, neno ama kalima ya kusema ءَاهٍ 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 si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna asma'ahu tawqifiyya, Kwa sababu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tauqifia, yanathibiti na kunyanyuka kwa Qur'ani tukufu na kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, na si kumchopekea chopekea maneno ya kubumba bumba na ya uongo. Sasa tukiwa kadhia ya kikundi ambacho kilikuja na matusi na kebehi na dharau na kujishengendua kwamba wao ni maulamaa wakubwa sana, lakini bahati mbaya wamekuja na maneno ambayo si katika usufi wala si katika twarika yoyote. Sasa sijajua wao twarika yao ndio inawafunza hivyo au la. Katika jumla ya matusi ambayo wamekuja kunitukana ni kuniita mimi ni mwanasesele, lakini kadhalika kuita kwamba mimi sijui ni muhuni, maana ninavaa kofia kubwa, eti hii kofia ni kubwa. Subhanallah, yaani mtu akikosa hujja za kiume na kielimu utamuona atakavyobabaika. Lakini kadhalika kuniita mimi panya, yani hiyo tarika yao na hayo mafunzo yao ndiyo yanakuja kupingana na Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, na ndiyo maana akapata chansi na nafasi ya kumchopekezea Allah majina ya hovyo na ajabu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, enyi wanaume, enyi ambao mmeamini, wasijifakharishe wanaume miongoni mwenu kujifakharisha kwa wanaume wengine, huenda hao wanaowadharau na kuwatukana wakawa ndio bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wao wenye kujikuza na kujiona ni wasomi na kujiona ni wacha Mungu. Haya ni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Kisha akasema, wala tanabazu bil alqabi, na wala msichopekezeane malakabu ya hovyo, kumuita mtu paka, sijui mwanasesele, muhuni, malakabu ya hovyo namna hii. Akasema waman lam yatub, na ambaye hatotubia baada ya kuchopekeza matusi ya mtindo huo, faulaika humu dhalimun, basi hao ndiyo madhalimu wa wazi kabisa. Hivyo hiki kikundi kinapingana na Qur'ani tukufu ni moja, lakini mbili, Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama iwasema kwamba sibabul muslimi fusuqun, kutusiana Waislamu, kumtusi Muislamu ni ufasik, wa qitaluhu kufrun, na kumpiga Muislamu ni kufru. Sasa aya inasema, anasema bi'sal ismul fusuq, majina malakabu ya hovyo ni ufasik baada al-iman, baada ya kuwa mtu ana imani. Na Mtume anasema sibabu muslim fusuq, kumtukana Muislamu ni ufasik. Hivyo hawa mabwana kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi moja kwa moja wanabeba sifa ya ufasik, hivyo ni mafasik. Sasa sijajua kama kuna twarika ambayo inamfundisha mtu ufasik au ni kijigenge na kikundi ambacho kimejifunza huko kilikojifunza na kuja kutusi na kwenda kinyume na Qur'ani pamoja na hadithi za kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Ima baada ya kuonyesha matusi yao, kadhia nyingine ni kuhusiana na uongo waliokuja kuuleta hawa watu ambao wanajiita mashekhe na kutoa matusi ya mtindo huu, eti kwamba ءَاهٍ ni ismullah. Sasa tuweke kibandiko kisha tuendelee tukione. Angalia hicho kibandiko ambacho tumekiweka hapo, eti hapo maana hayo maneno kwamba hayo maneno ya Kiarabu tafsiri yake ni hiyo. Yaani mimi siongei chochote, ila mpenzi mfuatilizaji wa kipindi hiki, basi mwenyewe utatoa judgment biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na pia tukirudi katika aya ya Suratu Tauba ya 114, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, Haikuacha kuwa istighfari ya Ibrahim kwa baba yake illa an mau'idatin wa'adaha, isipokuwa ni katika mapatano ama ahadi ambayo aliiweka iyahu, kwa ajili ya baba yake, ama kwenye ahadi hiyo. Falamma tabayyana lahu, zama ilipobainika kwa Ibrahimu annahu aduwwun lillah, kwamba baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, akajiepusha akajivua katika hilo, ama kwa baba yake akajivua naye. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim sasa, la awahun halim, ni awahu tena mpole sana. Sasa katika aya hii wanakuja na riwaya ambazo hazikuswihi, na huu si muda wake, ila watakapokuja na kupinga basi tutaleta kulibainisha hili kielimu na kiufundi zaidi. Sasa katika kauli zote ambazo zimetoka, Al-Imamu Tabari katika tafsiri yake yuwasema wa aula al-aqwali, na kauli iliyo bora zaidi, fi dhalika, katika hiyo maana ya neno awahun, indi, kwangu mimi, bisawabi, kwa usawa zaidi ama iliyolingana zaidi, alqaulu alladhi, ni kauli ambayo qalahu Abdullah ibn Mas'ud, qalahu Abdullah bin Mas'ud, ni kauli ambayo ameisema Abdullah bin Mas'ud, alladhi rawahu anhu Zirru, ambayo kauli hiyo ameipokea kutoka kwake Zirru, annahu da'au, kwamba Ibrahim kwa sifa hii ya awahu maana yake ni addaahu, mwenye kuomba sana mwenye kuomba sana dua. Akatoa sababu, wa innama qulna dhalika, na hakika tumesema hilo, aula bisawabi, ndiyo bora zaidi katika usawa, lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala dhakara dhalika, amelitaja hilo, wa wasafa bihi Ibrahima khalila, na akamsifu kwa hilo ama akampa sifa kwa hilo Ibrahimu ambaye ni bui wake, ni mpenzi wake, salawatullahi alayhi, baada wasfihi, baada ya kumsifu kwake, iyahu, yeye Ibrahimu, biduai, kwa kuomba dua, wal istighfari, na kutaka msamaha, liabihi, kwa ajili ya baba yake. Tuko vizuri sana eh? Huyu ni al-Imamu at-Tabari. Hivyo katika ikhtilafu za tafsiri ya neno awahu, Al-Imamu at-Tabari bingwa katika tafsiri ya Qur'ani tukufu iwasema aula al-aqwali ya neno awahu maana yake ni addaau, mwenye kusoma sana dua, mwenye kuomba sana dua. Na kauli hii wakapita nayo al-aima wakubwa pia kumuunga mkono al-Imamu at-Tabari. Tuko vizuri sana eh? Sasa hili limeisha. Sasa kuja na hadithi za kumchopekea Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, anakuja nayo mtu ukimbana yuaruka, anakuja nayo mtu ukimbana yuaruka. Wamemsingizia al-Imamu al-Bukhari, wamemsingizia al-Imamu Muslim, wakamsingizia al-Imamu Fakhruddin Razi kumchopekea chopekea maneno ambayo ili wathibitishe kwamba ahim ni ismullah, na hilo wamelishindwa kabisa. Ndiyo maana wanakuja na uchopekaji wa matusi ili mtu utoe katika leli, lakini na sisi tunawaambia hatutoki katika leli, tunataka nasun qat'iyyu thubuti au dilala inayosema ahin ni ismullah au ahin ni dhikri. Hilo tu. Ukishuka chini kwenye tafsiri ya al-Imamu Tabari akaja na uozo wa uongo wa tafsiri, huyu anayejiita shekhe na kusifiwa na kupewa maua na watu kumpa bichwa dhidi ya uongo wake ambao aliutafsiri na kubumbabumba wasiojua ili kuweza kuwapotosha katika tafsiri ya kilicho kusudiwa. Na katika hili sitaki tuongee sana, hebu tumsikie.
Ya mapito na miondoko ya Maulana al-Imami At-Tabari.
rahmatullahi alayhi. Naam, katika maamba yake anasema sawa, faauhi min adh-dhikri. Sikiliza, faauhi min adh-dhikri, lakini al-asli auhi min adh-dhikri, sawa. Ala al-asli la kana, ikija katika asli ya auhi, asili yake ni a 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 yuawihu au ha. Sikiliza kazi hiyo. Lakini shika hiyo nukta, na nukta muhimu sana, ama nukta latifa, sawa, katika mahali shahid, sio auhi mina dhikri, auhi mina dhikri. Kwa hiyo a ni jumla ya dhikri inapokuja katika asili yake, ni jumla ya dhikri. Fa auhi mina dhikri, sawa.
Muongo mkubwa wewe. Hapo pameandikwa faawi minadhikri au faawi minadhikra. Hebu sema faawi minadhikra, sio minadhikri. Hebu sema. Jongo kubwa wewe. Pameandika uongo ambao umeufanya eti faawi minadhikra, faawi minadhikri. Yeye amesoma faawi dhikri. Hebu angalia jamani, pameandikwa kweli hapo faawi minadhikri? Hebu angalia. Kwa hiyo huyu ndiyo Sheikh, eti huu ndiyo ushahidi kwamba faawi minadhikri, eti kwamba faawi minadhikri ni virozo na maajabu. Allahu akbar. Nadhani wenyewe mmeshuhudia. Sasa huyu ni mshairi, ukianza hapo juu Al-Imamu Tabari yuwakwambia kwamba dhakara al-Farrau, ameeleza huyu bwana Farrau anna Abal Jarrahi anshada, kwamba Abal Jarrahi ameimuimbia nashdi, na hapa ni katika mashairi, ndio maana akasema anshada, amemuimbia nashdi ama shairi, akamwambia faawi minadhikra, sawa faawi minadhikra. Sasa usahihi uko hivi, Al-Imamu Tabari iwamnukuu Al-Farra iwasema dhakara Al-Farrau, ameeleza Farra anna Abal Jarrahi, kwamba Abal Jarrah anshada, amemwimbia nashdi. Na hapa anshada inaonyesha kabisa hili ni shairi, lakini huyu aliyekuja kupotoa maana ili abumbebumbe watu akasema minadhikri, akasema ni maneno ya Al-Imamu Tabari, wakati Al-Imamu Tabari yuamnukuu Al-Farra akieleza kuhusiana na Abal Jarrah. Sasa akasema kwamba huyu Farra yuasema kwamba Abal Jarrah amemwimbia faawi minadhikra idha ma dhakartuha wa min bu'di ardhi bainana wa samai. Sasa maana yake ni hii, faawi, maumivu mimi, huzuni mimi, minadhikra, yanayotokana na kuvuta kumbukumbu, idha ma dhakartuha, kila pindi ambapo ninapomkumbuka huyo mwanamke. Sasa kwa sababu hapa mbele ameparuka, twende alipoenda tumsikie.
Ala al-asli la kana, ikija katika asli ya auhi, asili yake ni a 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 yuawihu au ha. Sikiliza kazi hiyo. Lakini shika hiyo nukta, na nukta muhimu sana, ama nukta latifa, sawa, katika mahali shahid, sio auhi mina dhikri, auhi mina dhikri. Kwa hiyo a ni jumla ya dhikri inapokuja katika asili yake, ni jumla ya dhikri. Fa auhi mina dhikri, sawa.
Al-Imamu Tabari akaendelea akasema, qala, amesema warubama anshadana, na pia huenda akawa ametuimbia faawi minadhikra, faawi minadhikra, akasema bighairi ha, pasi na ya kuweka he, kwa sababu mwanzo alisema faawihi, lakini hapa akasema faawi minadhikra. Sawa, kwa hiyo tunarudi pale pale. Kisha akasema walau jaa alfi'lu, lau ingekuja fi'li, lau kingekuja kitendo, minhu, katika shairi hilo, ala al-asli, katika asili, lakana, ingekuwa aha
Yauhu.
au han. Sawa eh? Sasa huyu eti nakuja shekhe, acha kudanganya watu shekhe, uogopi wewe? Uogopi kuwa munafiki na muongo shekhe? Waqad thabata alhadithu, na imethibiti hadithi, anna ah, kwamba neno ah, kalima ya ah, yujibu shaitana, humwajabisha shaitani. Faqad rawa alhafidhu almujtahid, amepokea alimamu alhafidhu mujtahid Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Mundhiri anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tathaaba ahadukum, pindi atakapoteuka mmoja wenu au kupiga miayo mmoja wenu, falyadha yadahu ala fihi, na aweke mkono wake juu ya mdomo wake. Tuko vizuri sana eh? Wala yaqul ah ah, na asiseme ah ah. Kwa nini? Fa inna shaitana, kwa sababu shaitani yadhahaku minhu, yuamcheka. Sawa eh? Yuamcheka kwa kitendo hicho ah, ah. Sasa inakuwaje ukimtaja Mwenyezi Mungu shetani akucheke? Acheni kudanganya watu bana. Akhrajahu fi kitabihi al-Awsat al-Imam, huyu mujtahidi Muhammad bin Abi Bakari Mundhiri ameitoa katika kitabu chake al-Awsat, wakadha Tirmidhi fi sunanihi binahwi, lakini pia al-Imam Tirmidhi ameileta katika sunani yake kwa mfano wa swigha hizi. Lakini pia unaposoma kitabu An-Nihayatu fi Gharibi al-Hadithi wal Athari cha al-Imamu Najduddin Mubarak ibn Muhammad Jazari maarufu kwa Ibn al-Athir, katika kitabu chake hiki al-Juz'u al-Awwal, juzuu ya kwanza, katika mlango aliyoupa jina Babul Hamzati ma'al wa, mlango unaoeleza ma'al waw, mlango unaoeleza hamza na wau, katika hadithi nambari 506 akaweka katika mabona awi, iwasema kwamba fi hadithi Ibn Sa'id radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Sa'id Allah amridhie, rawahu al-Bukhari, ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari ya hadithi 2312. Wadhalika fi hadithi alladhi, na hilo ni katika hadithi ya yule ambaye baa swa'aini biswa'in, aliuza swaa mbili, pishi mbili kwa pishi moja. Mtume anasema faqala nabii sallallahu alayhi wasallama inda dhalika, Mtume akasema katika hilo, au hi aini riba, au hi ainu riba. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema inda dhalika, wakati wa hilo la kuuza pishi mbili kwa pishi moja kwa huyo mtu, au hi ainu riba, au hi ainu riba. Akasema al-Imamu Ibn Athir ya kwamba au hi, akasema al-Imamu Ibn Athir ya kwamba au hi kalimatu yaqulu harrajulu, au hi ni neno ambalo yualisema mtu inda shakaya, wakati wa shakaya, maumivu, kushtakia, watawajju, na kuwa na maumivu. Sawa eh? Wahiya sakinatul wawi, nayo ni kuweka sakna wau, wa sukunul ha, Wa hiya sakinatul wawi, nao ni kuweka sakna wau, maksuratul ha, na kuweka kisra he, yani au hi. Sawa eh? Tuko vizuri sana eh? Akaendelea akasema warubama qallabul wawa alifan, na huenda mara nyingine wakaibadilisha mara chache wakaibadilisha wau kuwa ni alifu. Faqalu wakasema ahi min kadha. Mashallah, maneno matamu sana haya. Warubama, na mara chache muda mwingine waqallabu lwawa, wanabadilisha wao alifan kuwa ni alifu. Faqalu, wakasema ahi min kadha. Sawa, kalimatu tawajjuh wa tahazzun, ahi min kadha, maumivu nashtakia mimi, min kadha, kutokana na jambo fulani. Akasema warubama shaddadu lwawa, na wakati mwingine huenda wakaweka shadda, wakaikaza wau, wakasaruha, na wakaiweka kasra he, wasakkanul haa, na wakaweka sakna he. Faqalu, wakasema awih awih, kama kule kwa mshairi Abal Jarrah, awih. Sawa eh? Warubama, na wakati mwingine hadhaful haa, wanaondoa he, faqalu, na kusema, na wakasema awi awi. Sawa eh? Wa baadhuhum, na miongoni mwao, yaftahu lwawa, anaweka fatha wau, anaweka fatha wau maa tashdidi, pamoja na kuikaza. Fayaqulu, basi yuwasema awa awa. Na haya yote tulishazungumza katika darasa ambazo zimepita. Ambaye atazitaka na zimempita aingie katika description atazikuta hapo. Kwa hizi hoja sijui lahju sijui nini matakatika gani, yote tulishazungumza katika vipindi ambavyo vimepita, lakini hapa tutakuja tu kubainisha huu uongo aliouleta kumzushia al-Imamu Tabari. Tuko vizuri sana eh? Faqad ajma'a al-lughawiyuna, hakika wamekusanya wanazuoni na kukubaliana wanazuoni, washarihul hadithi, na wale washereheshaji wa hadithi mabingwa, ala anna lafdhi ala anna lafdha kwamba lafdhi hili tamko la sawa maudhuu limewekwa kwa sababu ya kushtakia, sawa au tawajju au kuugulia. Fakaifa yaliqu biqaumin, sasa vipi lifungamane tamko hili na watu ambao yazumuna, wanadai annahum, kwamba wao yaabuduna rabbahum, wanamuabudu mola wao, wayatakarabuna ilaihi, na wanajikurubisha na kujisogeza kwake yeye, biasmaihi, kwa majina yake, an yadhkuruhu, wamtaje, bikalimati shakaya, kwa neno la kushtakia. Sawa kwa neno la kushtakia, kuugulia, yaani kutokuwa katika hali nzuri, au tawaju, au kuumia, kuhuzunika. Sawa wayastadiluna, na wanatoa dalili ala dhalika, katika hilo, biashiyai, kwa vitu ambavyo hiya au ha min baiti la ankabuti, kwa hoja ambazo ni dhaifu kuliko hata jumba la buibui. Wama nukila, na haikunukuliwa anna ahadan min as-salafi salih, kwamba yeyote yule hata mmoja katika salaful umma waliotangulia, waja wema ambao tunawaiga wao waliotangulia, dhakara rabbahu bidhalika qattun, kwamba amemtaja Mola wake kwa hilo kabisa, haikunukuliwa. Kwa hiyo Kuja kuchopeka chopeka vitu ambavyo havipo katika dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, huku tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo bado tunasema iko wapi nassu qat'iyyu dilala iliyosema ahin ahin au ah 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 au ni dhikri au ni jina la Allah, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mipashi tunawaachia, ila tumesimamia tutaka nassu qat'iyyu thubut.